Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, idha ahabba Allahu abda nada Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja humnadia Jibril, inna Allah yuhibbu fulana fa ahbibhu, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda fulani, basi na wewe Jibril mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril anampenda yule mja. Fayunadi Jibril fi ahli samaa, na Jibril huwatangazia waliokuwa mbinguni, inna Allah yuhibbu fulana fa ahibbuhu, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda fulani, basi na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa, wanampenda wale waliokuwa mbinguni. Thumma yudhau lahu kabulu fil ardhi, kisha huwekewa kabuli katika dunia. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayoonyesha mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake humtangazia Jibril, humnadia Jibril kwamba mimi nampenda fulani na we mpende. Jibril naye humpenda yule aliyependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Jibril huwatangazia waliokuwa mbinguni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Na waliokuwa mbinguni wote nao humpenda yule anayependwa na Allah na anayependwa na Jibril. Kisha huwekwa kabuli kwa huyo mtu. Yani kuwekwa kabuli kwa huyo mtu maana yake ni kwamba huyu mtu hupendeza kwa watu hapa duniani, huyu mtu hupendwa na watu hapa duniani, kila jambo lake huku duniani huwa sahali. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kupendwa na yeye. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kupendwa na Jibril, tuwe wenye kupendwa na waliokuwa mbinguni na waliokuwa duniani. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.